Eneo kubwa la ardhi ya wilaya ya Igunga ni ukame. Hali huwa mbaya zaidi nyakati za msimu wa kiangazi, si kwa mito midogo wala mabonde. Takriban vyanzo vyote vya maji hukauka na kusababisha adha kubwa kwa binadamu na hata wanyama kupata maji.
Tunaenda kuchota maji kule mtoni, mapolini kule, maji wanakunywa fisi na sisi ndio tunachota yale yale. Ikifika mchana tunanywesha ng'ombe kupitia maji hayo hayo.
Yaani ukitoka huku kuenda kwenye maji unatumia masaa 3.
Serikali ya wilaya ya Igunga inakiri licha ya kuwepo kwa mradi mkubwa wa maji kutoka Ziwa Victoria, lakini bado baadhi ya wananchi vijijini hawajafikiwa na huduma ya maji, kama anavyoeleza mkuu wa wilaya ya Igunga Sauda Mtondoo.
Ukizingatia kwamba wilaya hii ni kame na maeneo mengine yako mbugani kabisa ambapo wanahitaji maji kwa kiasi kikubwa, mahitaji ni makubwa. Kwa hiyo kwa serikali tu ya wilaya kuweza kufulfill hizo requirements zote kidogo inakuwa ni changamoto.
Wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA wilaya ya Igunga katika kukabiliana na upatikanaji wa maji inatekeleza mradi wa P4R unaofadhiliwa na Benki ya Dunia kwa mwaka wa 4 sasa. Angalau umeleta ahueni kwa baadhi tu ya vijiji.
Mwaka wa kwanza tulipewa kama mbegu ya kiasi cha shilingi bilioni 1.366. Mwaka wa pili tukaweza kuvuna bilioni 5.2. Mwaka wa tatu tulipata bilioni 4.6 na mwaka wa nne tuna bilioni 12.341 ambayo inafanya jumla ya bilioni 23.625, na ndiyo fedha ambayo tumekuwa tukiitumia katika kuwafikishia wananchi huduma. Hadi sasa tuko asilimia 78 kwa miradi ambayo imefadhiliwa kwa programu hii ni miradi 10 yenye kuhudumia vijiji 38 na wananchi wapatao 136,000 wameweza kufikiwa na huduma.
Timu ya wataalamu kutoka Benki ya Dunia imefanya ziara kukagua utekelezaji wa miradi ya P4R. Kiongozi wa timu hiyo ambaye pia ni mratibu wa miradi ya P4R, Mhandisi Mashaka Sita, anakiri kuna haja ya kuongeza nguvu katika utekelezaji wa miradi hiyo.
Kwa watekelezaji kwanza tuwatumie fedha ambayo wanapata kwa kutatua matatizo ya wananchi. Lakini wananchi pia waitunze miradi ambayo inatekelezwa. Tunakuwa na matatizo ya miradi kutokuwa endelevu. Tunajenga mradi unachukua siku chache unaacha kufanya kazi. Kwa hiyo tunawasihi sana wananchi wanapopata miundombinu hii basi waitunze vizuri.
Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Azam TV, burudani kwa wote.